Vipi kwani? Kinachokushtua nini wewe?
Mavazi gani hayo umevaa mama?
Kwani huyo cha upepo wako kavaa mavazi gani hapa? Mbona umshangai na kumuuliza swali kama hilo? Siku anavaa upo naye hapa hapa ndani. Kumbe wewe unapenda mimi mama yako niwe najifunga mikanga tu kila siku kama vile nakwenda msibani vile, alafu unaona cha upepo wako ndo unaona yani yeye ndo awe anapendeza tu kila siku, si ndio?
Mama, mavazi ya watoto wa mjini haya na wewe wapi na wapi? Umempata rafiki gani huyo anayekuharibu namna hii?
Aha, mavazi ya watoto wa mjini, si ndio? Sasa kwa taarifa yako, hata mimi pia ni mtoto wa mjini, maadam nishaingia ndani ya jiji la maraha, na hii ndio chapa yangu kulithibitisha hilo. Tazama mtoto wa kike mwenye umbo langu mimi na steki zangu, jinsi mavazi yalivyonipendeza. Hey, sio kama iko kaucha upepo kako ako kakivaa utasema katuni ya kuchola.
Mama, unajua tangu uje hapa da umekuwa ni mtu wa kunivuruga tu. Asubuhi umechukua 50,000 yangu kinguvu tena, hata sijafika mbali umempola tena na mchumba wangu 50,000. Mama, mbona kama vile umenijia kwa ajili ya kunivurugia maisha yangu?
Kukuvurugia maisha yako kivipi sasa? Yaani mimi mama yako nikipendeza ndio nakuvurugia maisha yako? Pesa zote nilizozichukua sikuzichezea hata shilingi moja, zote nimezitia mwilini mwangu kwa kujing'arisha na kujipendezesha. Ile 50,000 yako nimeiendea saluni, na ile 50,000 niliyoichukua kwa cha upepo nimenunulia ya mavazi, na bado na deni la shilingi 70,000 kwa hii raba niliyoivaa hapa chini, nimekopa ujue hivyo.
Unasema nini mama? Utajua pa kuipata hiyo hela. Mimi silipi hata shilingi 100.
Kwa hiyo mimi mama yako nilizalia malaya huku Dar es Salaam, uje uwalipie madeni ya nguo, ila mimi mama yako hutaki kulipa, si ndio? Acha usilipe, nitalipa mwenyewe kwa utajiri wa umbo langu. Nitakwenda kudanga tu huko mtaani, nitaipata hiyo pesa ya kulipa. Wewe lipia madeni ya malaya zako tu.
Mama, yaani huyo shoga yako huyo uliyempata hapa mtaani anakupoteza kabisa mama. Yaani wiki mbili tu umekaa ndani ya jiji hili kisha kuharibu namna hii. Je, ukikaa mwaka?
Haha, nikikaa mwaka utakuta nishakupatia na baba yako mdogo kaziba kabisa pengo la marehemu baba yako. Tena nitakuwa nishakuletea na kadogo kako kabisa.
Eh.
Bado hujachoka, lipa ili deni la viatu. Utaki naingia mtaani naanza kudanga nitafute hiyo pesa ya kulipa hilo deni. Vipi kaka, mbona unaona kama unatalii talii kwenye nyumba yetu? Mbona nakuuliza haunijibu? Mimi jina langu naitwa Maua au Mama Bernard. Sijui nikusaidie nini kaka.
Jina Marundo. Ni baba mwenye nyumba hii. Ya.
Haha. Karibu jamani. Oh, samahani sikujua kama maana mimi ni mgeni hapa ndani. Natokea Same katika kijiji cha Bendera. Nimekuja hapa Dar es Salaam kwa kijana wangu tu.
Okay, karibu, karibu sana. Mimi naishi hapo mtaa Mbezi kule. Nimekuja kukagua nyumba yangu hapa, maana hawa vijana hawa humu ndani humu hawaifanyii usafi vizuri sana. Ni huwa ni mpaka nianze kuwapigia kelele sana ndio wanafanya usafi, lakini kwa leo nashangaa nimekuta nyumba hii na mazingira masafi kweli kweli yani.
Haha. Mimi ndo nafanya kaka yangu. Nimekuja hapa wiki 3 zilizopita nikakuta hii nyumba ina mazingira machafu. Hey, machafu kweli, acha tu.
Na nilipojaribu kuwaambia wapangaji wenzetu, jamani, tufanye usafi wa mazingira, mbona mazingira haya hayarizishi? Wakagoma na kuanza kuniita mimi mnoko na wengine kufikia hatua ya kunitukana kabisa.
Ah, pole sana, pole sana dadangu. Wewe kijana wako ni nani katika nyumba hii?
Mimi kijana wangu ni Bernard, dereva wa bajaji yule.
Okay. Kijana mstaarabu sana yule, na kodi ya pango lake huwa analipa kwa wakati sana, wala hana usumbufu, sio sawa kama na hao wengine hao. Ah, dada yangu, ungekuwa mkaaji wa jiji hili, ningekupa usimamizi wa nyumba hii na chumba ningekupa uishi bure kabisa, kwa sababu unajielewa na sio kama hao vijana hao.
Aha, hata hivyo ni mkaaji, ni mkaaji tu mimi kaka, wala sirudi tena huko mkoani. Kijana wangu kaniambia, mama, ishi hapa hapa karibu na mimi.
Okay, basi vizuri vizuri. Kuna chumba kipo hapo ndani, unaweza ukawa unaishi au mshapata, maana huyu kijana wako si ana chumba na sebule tu.
Hapana, bado sijapata kaka yangu. Ya, yeye ndio yuko kwenye harakati za kunitafutia pesa ili anifanyie mpango wa kunipatia chumba. Kwa sasa nalala hapo sebuleni tu kwenye kochi.
Okay, basi utachukua iko chumba, utachukua chumba hapo, utakaa bure tu na utakuwa msimamizi wa nyumba hii, maana mimi nipo mbali sana na hapa. Kesho nitamtuma kijana wangu atakuletea funguo za iko chumba hicho.
Haha, asante sana kaka, nashukuru. Baba, shikamoo.
Oh, maraba mwanangu, hujambo?
Sijambo baba, karibu.
Aha, nishakaribia, nishakaribia. Nimekuja kukagua mazingira ya nyumba hapa, nashangaa nimeyakuta masafi kwelikweli. Kumbe nyumba imepata mfanyakazi, mfanya usafi mzuri hapa eh? Sasa waambie wenzio kuwa huyu dada hapa mnayemuona ndo atakuwa msimamizi wa nyumba hii, na chochote kile atakachowaambia mtekeleze, mnatakiwa mtekeleze haraka sana. Atakayekataa alafu akanipigia simu huyu, ujue namfukuza ndani ya nyumba yangu. Sijui tumeelewana hapo?
Sawa baba.
Haya, sasa nipatie namba zako za simu na mimi nakupatia za kwangu, alafu nitatuma kijana wangu atakuletea ufunguo kesho asubuhi.
Aha, sawa. We Bernard, hiyo 70,000 ya kulipa hilo deni la viatu ndio unanipa au unanipotezea tu? Niingie mtaani nikadange nitafute hiyo hela?
Da, nitakupa mama yangu, ila naomba unipe muda kidogo, nitafute kwanza pesa hii niliyokopa ili kujazia hesabu ya tajiri, kisha nitafute hiyo pesa yako. Hali ni ngumu sana mama, nivumilie kidogo.
Sawa. Sasa kuna lingine tena limeibuka.
Lipi tena hilo mama?
Nahitaji kitanda na godoro, maana nimechoka kulala hapa kwenye sofa.
Mama, sasa hicho kitanda tutakiweka wapi? Na mimi sina chumba kingine. Subiri mama, mambo yakae vizuri, nikupangie chumba chako ambapo utaingia na hicho kitanda.
Nani aliyekuomba chumba mwanangu Benadi? Mbona unalialia tu? Mimi nimekuomba kitanda na godoro tu.
Sasa iko kitanda utakiweka wapi mama? Na hapa sebuleni hakuna nafasi.
Baba mwenye nyumba hii kanipa hicho chumba hapo mbele ambacho hakina mtu.
Huyo baba mwenye nyumba umekutana naye wapi wewe?
Nunua kitanda na godoro mwanangu, maswali mengi ya nini?
Sawa mama, mi nimekubali, lakini naomba nipe muda basi. Kwa hili la usingizi wako mama yangu, nitakwenda hata kukopa pesa nikununulie hicho kitanda.
Hayo ndo maneno mwanangu, sio kukaa kuhonga tu hivi vimalaya visivyo na nyama hapa Dar es Salaam. Ngoja saizi nishakula zangu, nishashiba hapa, niende zangu sasa kwa shoga yangu tukapige umbea kwanza kidogo. Ehe. Kwa hiyo shoga yangu Maua, unataka kuniambia baba mwenye nyumba yenu kakupa usimamizi wa nyumba hiyo? Ndiyo shoga yangu, mimi ndio mwenyekiti hapo ndani sasa hivi.
Mpangaji akizingua tu namtimua. Haha, imekuwaje mpaka amekupa cheo kikubwa namna hiyo, na we ni mgeni wa juzi tu hapo, na wakati kuna kina Mwamvua hapo wana miaka nenda rudi hapo? Kwa sababu ya swala la usafi, shoga yangu. Si unajua tena mimi shoga yako ni msafi kama paka vile. Haha, ni kweli, ila usikute kisha kuzimia na mzigo huyo. Unaweza ukashangaa unajikuta kwa mama mwenye nyumba hivi hivi. Hehe. Haha, mbona na iwe hivyo mwenzangu, iwe hivyo shoga yangu. Yaani mimi Maua mimi nikiwa mama mwenye nyumba wa hapa Dar es Salaam, mbona watanikoma wale wapangaji pale ndani? Tena haswa yule Mwamvua mwenye kimdomo mdomo ndo namtamani kweli. Maana mdomo wa yule mtoto wa kike hapa mtaani hata mimi simpendi kweli. He, naona simu yangu inaanza kuita. Hasemwi baba mwenye nyumba shoga yangu, naye ndio huyo anapiga simu. Halo kaka, habari yako?
Salama tu dada, habari za huko?
Huku tuko salama tu kaka yangu.
Vipi huyo kijana kakuletea hiyo funguo?
Ndiyo kaka, asante, nashukuru.
Ehe, vipi ushaingia?
Aha, hapana kaka, bado nasubiri kijana wangu aninunulie kitanda na godoro ndipo niingie. Itabidi nisubiri kidogo ndipo niingie, maana anadai mambo yake sio mazuri kifedha kwa sasa.
Okay, basi usijali, namtuma huyo kijana aliyekuletea funguo sasa hivi, anakuletea kitanda na godoro sasa hivi. Nimefurahi sana dada kupata msimamizi wa nyumba yangu, hivyo sitaki upate shida ya malazi. Halo dada, umesikia?
Ndiyo kaka, nakusikia. Jamani, asante kaka yangu. Yaani siamini kusikia hivyo, ndio maana nilikuwa kimya kwa muda.
Ah, mambo ya kawaida tu hayo dada yangu. Subiri hapo nyumbani, atakuletea muda si mrefu kuanzia sasa.
Asante jamani kaka yangu, na Mungu wa mbinguni azidi kukubarikia. Ah. Shoga yangu, acha niwahi nikapokee kitanda changu. Naondoka bwana. Hebu tulia na wewe shoga yangu, hebu acha pupa. Baba mwenye nyumba kaniambia ananitumia kitanda nikisubiri hapo nyumbani. Sasa ndo kitakuwa kishafika hapo nyumbani na kuongea muda huu tu. Hebu keti kwanza hapo kwenye sofa nikufundishe kitu shoga yangu. Shoga yangu, picha ninayoiona hapa ni huyo baba mwenye nyumba wenu kisha kuzimikia toto la kipare. Sasa usifanye ajizi, muingize kingi umnyonyoe kama vile kuku wa Christmas. Huyo baba nasikia ni bosi mkubwa tu uko serikalini na ana pesa ya kutakata. Umenisikia hivyo? Kwa hiyo usirembe mwandiko shoga yangu, hapo ndio pakutokea. Yule baba mtanashati namna ile ni wa kunipenda mimi? Unaweza kuta ananifanyia hivyo sababu kaniweka tu kuwa msimamizi wa nyumba yake. Hakuna cha usimamizi hapo wala nini, kisha kupenda tu. Mimi nawajua wanaume wa daa shoga yangu, halafu mng'ang'anie kweli kama ruba vile, maana kwa ninavyosikia mke wake alishafariki kwa ajali ya gari miaka 3 hivi, miaka 3 ndiyo. Kwa hiyo sasa unaweza kujikuta unajinyakulia ndoa hapo, unakuwa mke wa mtu. Basi sawa, acha niende nikapokee kitanda sasa, nisije nikapoteza bahati akakosa mtu wa kupokea akarudi nacho bure. Acha niende mie. He, naona gari imebeba kitanda. Wao, kitanda changu hicho.
Mama, nimetuma nikuletee mzigo wako huu hapa.
Wao, asante jamani mwanangu.
Mama, eti nasikia umeletewa kitanda kipya na godoro lake.
Hichi kimbea hiki kicha upepo chako hiki ndio kimeshakupigia simu kikakupa huo mbea.
Hapana jamani mama, mimi sijaongea kitu na mchumba wangu kuhusu hicho kitanda chako. Wala usimsingizie kabisa mchumba wangu.
Habari hii nimepewa na mmoja wa wapangaji wetu hapo nje wakati naingia.
Huyo mnoko Mwamvua, dawa yao inachemka jikoni. Hawa wapangaji wanoko sina muda mrefu nitawanywesha tu. Usihangaike tena mwanangu kunitafutia kitanda hicho. Kitanda nimeshakipata, nishaongwa na baba yako mdogo.
He, umefikia huko?
Sasa unashituka nini na wewe? Na mimi mama yako nina sifa hizo. Au hutaki baba mdogo wewe?
Basi yaishe mama.
Kesho kutwa siku ya Jumapili nina kikao. Nitaweka kikao na wapangaji wote wa nyumba hii. Na kwenye hiko kikao mimi ndo mwenyekiti. Au huna habari kuwa mimi ndo mwenyekiti wa nyumba hii?
Sawa mama, nitahudhuria.